Bila shaka msikilizaji, 11 dakika baada ya saa 5 asubuhi saa zetu za Afrika Mashariki. Ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Januari hadi mwaka 1439, leo ni Jumaa ya tarehe 9 Januari.
Shukran habibi, ndugu yangu Saif, kwa kunikaribisha tena tukamilishe kile ambacho tulikuwa tumekianza katika awamu iliyotangulia, awamu ya kwanza, na tumezungumza tukabainisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amekuja kutupa mafunzo ambayo yeye ameyapokea kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ambayo yeye Mtume aliyatabikisha katika maisha yake, maswahaba waliyatabikisha katika maisha yao, na ndiyo mwendo wa watu wema ambao hudumu nao mpaka kuondoka kwao. Ni mafunzo gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama amekuja kutufundisha kuwa tuwe na kitu kinachoitwa tautinu nafsi, kuwa tuwe na misimamo, kuwa sisi tuwe ni watu ambao hatubebwi na bendera tukapelekwa huku tukaregeshwa huku. Na tumejaribu kuonesha mifano mbalimbali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mifano ambayo yatilia nguvu tulichokuwa tunakielezea kwamba Muislamu atakiwa awe na kitu kinachoitwa tautinu nafsi. Sasa ndugu yangu Muislamu, tulikuwa tumekuahidi kwamba usiondoke kando ya idhaa yako, bali usubiri hapo hapo, kwa sababu tukirudi awamu ya pili tunakuja kubainisha ni lengo gani limetupelekea sisi kuzungumza haya leo. Ndugu yangu msikilizaji, katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi hiyo ataja kwamba kuna mtu ambaye ana tabia ya kuwa kama bendera, ana tabia ya kuchukuliwa na mawimbi, apelekwe huku aregeshwe huku, akifuatwa na watu fulani wakimwambia njoo kwetu atakwenda, akifuatwa na wengine akiambiwa rudi huku atarudi. Yani ni mtu ambaye haeleweki alipo wala hana misimamo katika anayoyafanya, bali yeye ni kama bendera inavyofuata upepo, upepo unapopiga ndipo inapoelekea. Mtu huyu Mtume amempa jina akamuita Immaa. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la takunu immaatan, musiwe immaa. Kuwa immaa vipi? Taquluna, munasema in ahsana nnasu ahsanna, watu matendo yao yakiwa mazuri, wakiwa wanafanya vitendo vizuri, mambo mazuri, na sisi pia tutafanya mazuri. Wa in dhalamu dhalamna, watu wakidhulumu, wakianza kutesa na kudhalilisha wengine, na sisi pia tutadhulumu, sisi pia tutatesa. Yani sisi kioo chetu ni jamii. Jamii endaje hivi sasa? Hivi sasa jamii tuliyoko ya kusema urongo tu, tutasema urongo. Jamii endaje hivi sasa? Jamii ya sasa tuliyoko ni jamii ya kudhulumiana, na sisi tutadhulumu. Na tukiangukia, tuko katika jamii ya kusema ukweli, tuko katika jamii ya kufanya mazuri, tutafanya mazuri. Mtu ambaye ana mwenendo kama huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuita immaa, yani mtu asiye na misimamo, mtu ambaye kule anakoelekezwa ndiko anakoelekea. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walakin wattinu anfusakum, jiwekeeni misimamo. In ahsana nnasu an tuhsinu wa in asau fala tadhlimu, akiwa watu watafanya uzuri basi na nyinyi mfanye uzuri, watu wakifanya ubaya nyinyi msidhulumu, watu wakidhulumu nyinyi msidhulumu. Muislamu atakiwa awe na misimamo, asiangalie watu wafanya nini ama ni kitu gani kinachoendelea. Ndugu yangu Muislamu, sisi leo Tunataka tujaribu kulichukua jicho letu tulizungushe katika jamii yetu. Chukua jicho lako mahali ulipo, lizungushe kwa majirani zako wa karibu. Chukua fikra zako mahali ulipo, izungushe kwa jamii yako iliyoko karibu. Kisha ujiulize, jamii iliyonizunguka na mimi nikiwa ndani ya hiyo jamii, je, ni jamii ambayo kwamba ina misimamo ya kisawasawa ama ni jamii ya kuiga? Ni jamii ya kufuata kifanywacho na watu? Ukiona ni jamii yenye misimamo yake ya kidini mizuri kabisa, jamii hii ndio ambayo Mtume sasa ameitaka. Lakini ukiona ni jamii ambayo yafuata vile ambavyo mujtamai uko, ni jamii ambayo ikiona watu wadhulumu nayo itadhulumu, ikiona watu waiba nayo itaiba, basi jamii hiyo ni jamii ambayo ni mbaya. Leo hii tunapokuwa katika misikiti, wakati mwingine tumekwenda kufanya ibada, kuna misikiti tunashuhudia watu ambao ni maimmaa, watu ambao kwamba wamekuja kuswali, wamekuja kufanya ibada, lakini akiibiwa ataiba. Yaani mathalan mtu amekuja msikitini, akitoka viatu vyake havioni kwa haraka haraka. Jambo la kwanza analojiambia, maadamu vangu vimechukuliwa na mimi nitachukua va mtu. Yaani watu wakimfanyia yeye, yeye hafanyi uzuri na yeye atafanya. Basi kama watu walimfanyia zuri na yeye atalipa zuri, kama watu wamemfanyia baya na yeye atalipa baya. Alikufundisha kwamba chako kikichukuliwa chukua cha mtu ni nani ndugu? Nani alikupa maelekezo mabaya kama hayo, kwamba ukifika mahala popote ukaona chako kimeenda, basi wewe ukiondoka bila kuchukua cha mtu utaonekana mjinga, na wewe chukua cha mtu, na ule naye akiona cha mtu achukue, mwingine naye achukue cha mtu. Mafunzo haya hayako kabisa katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali leo hii ni wangapi ambao kwamba tunawashuhudia waliojifundisha mienendo miovu kwa sababu ya kuiga, waliojifundisha tabia zisizokuwa zao, tabia chafu kwa sababu ya kuiga, waliojifundisha lugha na maneno machafu kwa sababu ya kuiga. Yaani wamekuwa wao ni kama bendera, wamekuwa wao hawana misimamo, wamekuwa wao wanapelekwa na mawimbi, wamekuwa wao hawawezi kuwa na misimamo inayomridhisha Mwenyezi Mungu. Daima wao wanaangalia nguo gani iliyotoka hivi sasa, na hii nguo imeanza kuvaliwa na nani? Ukimtizama aloanza kuivaa hiyo nguo utasikitika, utakurubia kutoa machozi. Mtu muovu, mtu ambaye akitizama mbele ni madhambi, akitizama nyuma ni madhambi, akiangalia kulia na kushoto amezungukwa na dhambi, akiangalia juu na chini amezungukwa na dhambi na maovu. Jana alikuwa na kisa cha kulewa, juzi alikuwa na kisa cha kuiba, ile siku alikuwa na kisa cha kutembea uchi, siku ya nyuma yake alikuwa na kisa cha kutukana, nyuma ya hapo alikuwa na kisa kadhaa. Lakini huyo huyo ndiyo ambaye akija na mwenendo fulani utashikwa. Ametuletea nini hivi sasa? Ametuletea kuvaa nguo chini ya makalio. Basi sasa jamaa wote tutaingia katika kuvaa nguo kwa mfumo huo. Hivi sasa ametuletea yule bwana kwamba yaonekana wanaume tuanze kuvaa mikufu tena ya dhahabu, yani kosa kubwa juu ya kosa kubwa. Baada ya kuwa umevaa mkufu ni haramu, kisha na wa dhahabu haramu ya pili. Ametuletea nani? Fulani ndo ameanza. Tumekuwa kama bendera, twapelekwa huku tukiregeshwa huku. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuwa akiwaeleza maswahaba, awaambia nyinyi mutakuja kuzungukwa nyinyi na umma pambizoni mwenu, basi waanze kuwatafuna kama namna watu wanavyoizungukia sahani, wakaanza kukila kile chakula, kila mtu yateka kwa upande wake. Masahaba wakashtuka, wakamuuliza Mtume, siku hiyo mambo yakifika hivyo, tutakuwa sisi tunakuwa wachache? Awa min qillatin nahnu yawma idhin, tutakuwa wachache mpaka tuzungukwe, tubambuliwe bambuliwe, tutafunwe tafunwe, tufanywe ni watu ambao hatuna tena uzito.
Mtume akamwambia la, siku hiyo basi mtakuwa Waislamu nyinyi ni wingi kweli kweli duniani, lakini takataka. Walakin ghuthaun ka ghuthai sail, takataka kama zile takataka zinazoletwa na mafuriko na zimba, ambapo hazina maana. Nani mwenye kuzionea thamani takataka zile za kuchukuliwa zikatupwe? Ndio mtakavyokuwa nyinyi, mtakuwa wingi, lakini huyu yuwafuata huku, huyu yuwafuata huku, huyu yuenda huku. Ndiyo mahala tulipofikia. Ndio bwana mmoja anajadiliana na mmoja katika Mayahudi, anamwambia yule Myahudi, anamwambia hii Quds ni yetu, na hapo ni kabla hakujatokea yaliyotokea hivi majuzi. Anamwambia yule Muislamu, amwambia Myahudi, hii Quds yetu na tutakuja kuwatoa nyinyi, hamwezi kuwa na utawala katika nyumba hii takatifu, hamwezi kuwa na utawala katika mahali hapa patukufu, mahali hapa pazuri, hamwezi kuwa na utawala. Yule bwana Myahudi yamtazama tu, kisha yule Myahudi akamuuliza, alokataa nani kwamba hii Quds yenu? Na alokataa kwamba Baitul Maqdis yenu nyinyi Waislamu? Sisi wenyewe huwaletea nyinyi fujo tu, lakini twajua kutoka moyoni mwetu kwamba hii sehemu ni ya hawa watu, basi tu twaleta fujo. Lakini mimi nina swali nitakuulize Muislamu. Yule amwambia niulize, amwambia hao Waislamu ambao Quds yao nyinyi, wewe anaambia Quds yenu, mimi sikatai, lakini swali langu nyinyi ambao kwamba warongo mwaongoza, nyinyi ambao kwamba mwaiga mifumo ambayo si mifumo yenu, nyinyi ambao kwamba mtu uko tayari kuacha alichofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam afuate ambacho si cha Mtume, nyinyi ambao swala kwenu imekuwa ni tatizo, Quds si yenu nyinyi, Quds ni ya wale Waislamu watakaokuja, Waislamu ambao kwa uchache alfajiri yao wanayoiswali inajaa kama namna inavyojaa swala ya Ijumaa. Hao ndio Waislamu ambao watakuwa Quds yao, hao ndio Waislamu watakaokuwa na misimamo. Lakini nyinyi ambao hata salatu subuhi ukienda misikitini utakuwa na kukuta watu 7 watu 8, hali za kusikitisha. Quds muichukue wapi nyinyi? Angalia maneno mazito, maneno ya kutia uchungu, maneno ambayo yatoka katika kinywa cha mrongo, lakini ni maneno ya ukweli, kwamba tulipofikia sisi tumekuwa kama bendera, tumekuwa tupelekwapo ndipo tuendapo, turegeshwapo ndipo tunaporegea. Ile misimamo tuliokuja kuipokea kwa Mtume sallam, misimamo ambayo walikuwa nao masahaba, tabiina, tabiina, watu wakarithishana mpaka kwa mababa zetu, mpaka kwa mababu zetu, walikuwa na misimamo. Mtu afe fukara, mtu afe masikini, lakini kamwe hawezi kubadilisha hata kitu katika msimamo wa dini yake. Mtu afe masikini, mtu awe na tabu, lakini swala haimpiti. Mtu awe na shughuli atakapokuwa nazo, lakini urongo hauzungumzi. Misimamo hiyo sisi leo hii tumekuja tukaiondosha, tumekuja tukaitupa, ndio tukageuka, tumefikishwa mahali tumekuwa ni kama bendera. Sisi tumekuwa ni watu wa kuigiza tu maisha yetu. Letu lipi? Ndio Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud anaelezea katika maneno, anasema kunna fil jahiliyati na'uddu al-imma'ata alladhi yatba'u an-nasa ila ta'ami min ghairi an yud'a. Sisi zama za ujahilia, kabla mtume hajakuja na Uislamu, wakati huo tulipokuwa hatujielewi, tulikuwa tukichukulia hili neno la imma, yani mtu mwenye kufuatafuata tu, tulikuwa tukichukulia ni mtu ambaye huenda katika majumba ya watu hata hajaitwa kwenda kula, yeye amfuatafuata tu atakwenda kula, yeye ni ufuata karamu karamu za watu. Mahali kuna chandarua huyu, mahali kuna matanga huyu, bila kuitwa yeye huenda tu. Tulikuwa tukifikiria imma ni mtu wa namna hiyo. Wa innal imma'ata fikum, ambia lakini nyinyi wa sasa, imma katika nyinyi, wa inna imma'ata fikum al-yawma almuhqibu nnasa dinahu, ni mtu ambaye kwamba yuwafuata katika mambo ya dini, yuwamfuata mtu yoyote, yani yeye hana misimamo.
Maskini hajui lolote katika Uislamu wake, basi yeye popote ukimwelekeza ataelekea. Ukimwambia Idi leo ataswali, ukimwambia Idi kesho ataswali, ukimwambia mwezi umeonekana atafunga, ukimwambia haukuonekana atakula. Yani yeye popote tu yuenda, misimamo hana, hajielewi enda wapi, hajielewi arudi wapi, yeye popote ni sawa kwake yeye. Anasema Sayyiduna Ibn Mas'ud, huyu ndiyo imma aliyekusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye katika dini yake na katika mambo yake ya dini popote yeye anaelekea. Hii ni misiba ndugu zangu, na haya ni matatizo ambayo yatakiwa yarekebishwe haraka iwezekanavyo. Angalia yule bwana mmoja aliokuwa amejiita kadhi, asema mimi ni kadhi, mtu atakayeniletea kesi mimi naweza kuihukumu. Kukaja watu wawili na ugomvi wao, wakija akamsikiza mtu wa kwanza, mtu wa kwanza akamueleza maneno yakamwingia moyoni, akamkinaisha, akamwambia wallahi wewe ndiyo mkweli na haki yako wewe. Yule pili akamwambia utasemaje haki yake, mimi hujanisikiza, nisikiza mimi kwanza nijieleze, halafu ndo utoe uamuzi. Akamwambia na yule wa pili hazungumza. Yule wa pili akazungumza akazungumza maneno pia akamwingia moyoni, akamwambia yule wa pili wallahi haki yako wewe. Yani huyu wa kwanza amemwambia haki yake, na ule wa pili pia amemwambia haki yake. Sasa nani mwenye haki? Kumbe mkewe yule bwana alikuwa kando ya pazia yuasikia kizungumzwacho. Sasa mke akachanganyikiwa. Wa kwanza ameambiwa haki yake, wa pili ameambiwa haki yake, hii haki ya nani? Ikabidi amwambie mumewe, mume wangu, sasa haki ya nani katika hao wawili? Akamwambia mke wake, hata wewe hayo maneno uliyosema pia haki yako. Yani kila mmoja amuona yuko sawa tu. Yule wa kwanza ameeleza amuona sawa, wa pili ameeleza amuona sawa, na kilichozungumzwa na mkewe pia aona sawa. Hajui endepi, hajui aelekee wapi. Yeye chochote kinachozungumzwa kwake yeye anaona hichi kiko sawa na anaweza kukifuata. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametukataza hali kama hiyo. Bali katika maneno yaliyopokewa kutoka kwa Ibn Qutaiba, Ibn Qutaiba anaeleza asema, wannasu asrabun, katika maneno aendelea kuzungumza, wannasu asrabun yatba'u ba'dhuha ba'dha, anasema watu ni kama kundi la ndege, kundi la ndege hufuatana wao kwa wao. Walau dhahara lahum man yadda'i nubuwa, katika sisi binadamu lau kukatokea mtu akasema mimi ni mtume, maarifatihim bi anna rasulallahi, pamoja na kuwa watu wanajua kwamba Mtume Muhammad ndio mtume wa mwisho, akatokea mtu akasema jamanini, mimi ni mtume, au man yadda'i rububiyya, au kukaja mtu hata akasema mimi Mungu. Ibn Qutaiba anasema la wajada ala dhalika atba'an wa ashya'a, atapata wafuasi na atapata watu wa kumtetea, atapata watu ambao wako tayari kufa kwa ajili yake, kwa sababu kuna watu ndivyo walivyo mbendera, kuna watu ndivyo walivyo hawana misimamo, kuna watu ndivyo walivyo, ukelele wowote unaotokelezea ndio wao wanaoushika. Leo hii tumesikia wangapi wanaojiita mitume na watu wamwamini? Leo hii tumesikia wangapi ambao wasema mimi nimetumilizwa kutoka kwa Mungu na watu wakawafuata? Na ukisikia mtu yasema maneno kama hayo, ana wazimu, ana wazimu moja kwa moja. Hakuna mtumi baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wote ni warongo, wala hakuna mkweli katika wao ambaye ataweza kudai jambo kama hilo, ila ni uhadazi, ila ni utapeli. Lakini mtume sallallahu alayhi wa mwisho. Sasa yoyote atakayejitokeza atapata wafuasi, kwa sababu kuna watu hawajui waelekee wapi, misimamo hawana. Basi maskini wakageuka, wamekuwa ni immaa, wamekuwa ni kama bendera, wamekuwa ni wale ana maannasi, wanafuata watu. Basi watu wanapokwenda ndipo wao wanapokwenda, pawe pazuri wanakwenda, pawe pabaya wanakwenda, jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amekuja kulikataza kabisa na kutuelezea kuwa ni jambo baya na halifai. Sasa ndugu zangu Waislamu, labda tujiulize, Ni sababu zipi ambazo zinaweza kumfanya mtu akawa imaa? Yani zinaweza kumfanya mtu akageuka akawa kama mfano tunaoupija, yani kama bendera, akawa yeye popote anapoelekezwa yeye kwake hewa Allah, anapoambiwa yeye kwake hewa Allah. Ni sababu zipi zinazompelekea mtu akawa katika hali kama hii? Sababu ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, ni dhufu thiqati billah. Dhufu thiqati billah min ahammi alasbab, ndiyo katika sababu kubwa zaidi ambazo zinaweza mfanya mtu akakosa kuwa na misimamo, bali akawa kila anapoelekezwa ndipo anapoelekea. Kutokuwa na ufungeto, kutokuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, haya malezi ambayo sisi tunatafuta kwa hawa watoto wetu, kuna kitu kikubwa sisi tukisahau. Tusahau kuwa malezi yaanza nyumbani. Sisi ndo tunaosema charity begins at home. Sisi ndo tunaosema na ikiwa wamtaka mtoto wako nje awe kijana mzuri, mwanzishe kule nyumbani, kwa sababu inaelezea historia kwamba wengi waliofaulu nje ni kwa sababu walianzishwa ndani. Ndani ndio kunasababisha nje kuwe sawa, ndani ndio kunasababisha nje mtu afaulu. Sasa sisi tusemeni ukweli, ni wangapi katika sisi ambao twawajenga watoto wetu na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu? Imani ya mtoto kumwamini Mwenyezi Mungu ataitoa wapi kama si nyumbani? Imani ya mtoto kumwamini Mwenyezi Mungu ataitoa wapi kama si kwako wewe mzazi wake? Ikiwa mzazi imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu hana, ikiwa mzazi imani ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni finyu, ni dhaifu, mtoto aitoe wapi? Bali huko ambako twakuona ndo kulobaki, ndo ambako haya sasa kumbaki huku peke yake, option ya mwisho madarasa. Huko kulikobakia madarasa pia mtoto hapewi msimamo, hapewi thika na yule anayemfundisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Huyo mwalimu anayemfundisha awe na hiyo imani huonekana tambara. Huyo mwalimu anayemfundisha awe na imani huonekana champali za kuingilia chooni. Hana maana yoyote, hana faida yoyote. Yaani mzazi hata wakati mwingine anakosa siku za kumpangia kazi mtoto, anampangia siku ya madrasa. We kumpa humpi, kumpelekea mwalimu ampe pia huwezi, wamwekeza wapi kijana huyo? Ndiyo kesho na kesho kutwa yule kijana akigeuka anakuja kuwa bendera. Mara unasikia kijana wangu amejiunga na watu fulani wahuni, mara umesikia ametoka ameshakwenda tablighi, mara ametoka sijui amesema nataka kufanya hivi, kwa sababu hukumpa misingi thabiti ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukumpa. Na tunapozungumza hii hatuiweki mbali hadithi ya Mtume swalla sallam alipokuwa akimfundisha Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Na Abdullah ibn Abbas ni mtoto mdogo. Mtume kawa amfundisha namna gani atakuwa na iman kwa Mwenyezi Mungu. Mtume kamwambia, ya ghulam ihfadhillaha yahfadhka ihfadhillaha tajidhu tujahaka. Mwisho maneno mpaka mwisho wa hadithi, idha sa'alta fas'alillaha wa idha sta'anta fasta'in billahi. Mtume amwambia, ewe kijana mhifadhi Mungu, Mungu atakuhifadhi. Ewe kijana mhifadhi Mungu, utampata mbele yako. Ukiomba muombe Mungu. Hiyo ndiyo athiqatu billah, kumjenga kijana na kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na kwamba hakuna mwenye kumnufaisha, hakuna mwenye kumdhuru isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Hakuna mwenye kumnyima riziki wala hakuna mwenye kuweza kumpa riziki isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mtoto usipompatia athiqatu billah, usipompatia mtoto mafunzo yatakayomfanya awe na imani na Mola wake, ndiyo pale utakuja sikia mtoto wako ambadilisha dini. Ndiyo pale utakusikia mwanangu yajua mafunzo ya dini zingine kuliko mafunzo ya dini yake, kwa sababu mafunzo ya dini yake wewe hujampatia ipasavyo. Ndiyo yule shair katika kumalizia mashairi yake akasema, wayansha unashiul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu. Siku zote kijana hukulia vile alivyofunzwa na baba. Baba yukoje? Baba amemfunza nini? Baba alimuelekeza wapi? Kijana hukulia katika hali kama ile ambayo mzee wake alikuwa nayo.
Sababu ya pili, ndugu zangu Waislamu, ambayo inaweza ikamfanya mtu akawa ni imaa, akawa ni mtu wa kufuatafuata, ni mtu wa kufuata watu, hana misimamo. Sababu ya pili wanasema ulamai ni adamu wujudi uswatin lana, ni mtu kutokuwa na kielelezo chema. Yani wewe kioo chako nani? Tunamuuliza sasa kijana, kioo chako nani? Kijana ambaye ana kioo, yani ana mtu anayemuiga, kijana huyo hufaulu. Kijana ambaye hana kioo, yani hana mtu anayemuiga, kijana huyo ataangukia katika kufuata mtu yoyote, kwa sababu hana anayemuiga. Wewe angalia leo hii vijana wetu wa Kiislamu tukiwa miongoni mwao, je, ni kweli kwamba kielelezo chetu chema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, ni kweli kwamba kielelezo chetu chema ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, ni kweli kwamba kielelezo chetu chema sisi ni wanazuoni na mashekhe? Ni kweli ama kielelezo chetu chema ni mambo mengine na ni watu wengine? Utakuta kielelezo chetu chema si Mtume, si masahaba, si ulama, si shuyukh, bali kielelezo chetu chema sisi ni watu wengine. Twafuata watu ambao hawana kitu, hawana maguu, lakini ndio hao tumeshika maneno yao, utadhani Qur'ani, utadhani ni wahyi umeshuka, namna tulivyohifadhi maneno yao, namna. Kielelezo chako chema nani? Mwimbaji. Kielelezo chako chema nani? Ni mchezaji. Kielelezo chako chema nani? Ni mtu fulani wa kupiga kitu. Nani atakupeleka wapi mtu huyo? Atakufikisha kwa Mungu yupi mtu huyo? Yeye mwenyewe hajijui, hajielewi, hajitambui. Leo hii minyoo tunaonyoa, mavazi tunayovaa, mtembeo tunaotembea, hata mazungumzo tunavyozungumza, tunavyojifundisha kula, zote kuna watu twawaiga, na si Mtume wala si maswahaba za Mtume wala si yoyote katika watu wema. Tumefanywa bendera na watu fulani ambao Mungu hawamjui, lakini ndio tulioshikana nao sisi. Na wallahi lau hizi simu zingelikuwa zaweza kushikwa zikapekuliwa, basi tungelikuta mambo ya maajabu maajabu kwa kwetu sisi ambao twasema twamfuata Mtume, tungelikuta mambo ambayo hata hayasemeki. Na lau hizi akili zaweza funguliwa kutizamwa hayo yalomo ndani, misemo, maneno na nyimbo na nini, basi tungelikuta misemo ya watu waovu, tungelikuta nyimbo za watu waovu, tungelikuta fikra za watu waovu zimetawala akili zetu hata kuliko misemo na maneno na fikra tulizokuja kufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi tumekuwa ni watu wa kuiga, sisi tumekuwa ni imma, misimamo hatuna. Kwa hiyo kukosa uongozi na kukosa kiongozi na kukosa kielelezo chema inakuwa ni moja katika sababu kubwa zinazoweza kumpelekea mtu awe imma, zinazoweza mpelekea mtu awe mtu wa kuiga, zinazoweza mpelekea mtu awe mtu asiye na misimamo. Kukosa kiongozi. Wamfuata nani? Ni nani ambaye ndiyo kioo chako? Ukimtizama yeye wewe wajifananisha na yeye. Ni nani ambaye ndiyo kielelezo chako? Wapenda sana uvae kama yeye, wapenda sana utembee kama yeye, wapenda sana uongee kama yeye. Ni nani? Utakuta si Mtume sallam, na haya hatusingizii, bali ndio waqiul hal, ndivyo hali ilivyo. Utakuta ni watu wengine mbali kabisa na mafunzo ya Mtume, ni watu wengine mbali kabisa na alichokuja kutuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwisho ndugu zangu Waislamu, ambalo litamfanya mtu awe mtu wa kufuata, awe mtu imma, ama kwa lugha mzuri awe kama bendera. Jambo la mwisho kabisa ni ittiba'ul gharbi, kuwafuata wa magharibi, kuwafuata watu ambao wameshaharibika wao wakaharibikiwa, kisha wataka kuharibu na sisi. Kuwafuata watu ambao wao tabia hawana na vizazi vao wameshavikosesha tabia, wataka kukosesha tabia na sisi. Kuwafuata watu ambao suluk, mienendo, haya, iman hawana, na sisi ndio tunataka tuwafuate wao, tufuate mienendo yao, tufuate ambavyo wao hawana haya, tufuate ambavyo wao hawana tabia mzuri. Ndivyo ambavyo tunaweza kuelekea kuwa imma, kuwa bendera, kuigaiga Hawa watu ambao wao wameshapotea. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuelezea katika Qur'an kwamba ikiwa kuna wakuigwa basi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna wakuigwa masahaba wa mtume, mtume ametuambia alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin min ba'di. Ikiwa kuna mwendo mwataka kuufuata, ikiwa kuna mwenendo mwataka kuushika, shikeni mwenendo wangu mimi mtume wenu. Na mkiwa mwataka kuongeza mwenendo ambao hautotofautiana na mwenendo wangu, basi huo mwenendo wa wale alkhulafa urrashiduna, makhalifa watano mpaka kwa Sayyiduna al-Hasan. Ikiwa mwataka kuwa kweli ni watu wa kushika mwenendo, shikeni huno. Uliobakia si mwenendo, uliobakia kote, isipokuwa ikiwa mtu ana salah, ikiwa mtu ameongoka, basi waweza kushika mwenendo wake. Lakini kulikobakia kote, ndugu zangu Waislamu, tunafuata wa magharibi, ndivyo ulamai wanavyotuambia. Nguo ngapi leo ambazo twavaa tushonea wao kwa staili wanazotaka wao, na zikivaliwa waweza ukapoteza fahamu ukazimia. Maanake hujui mtu atakuwa amvaa ama amvishwa bila yeye kujua, maanake hakuna kitu. Ni mambo mangapi mfano hayo, hatutaki kuingia ndani sana, lakini alhasili ni kwamba tumegeuka, tumekuwa immaa, tumekuwa watu wa kufuata tu, tumekuwa watu wa kwenda tu, hatujielewi twendapo. Hiyo dunia kuipata hatuipati, na akhera twaipoteza. Hiyo dunia tunayoiendea mbio hatuishiki tukase ikawa yetu, kila mtu ameshika. Mwenyezi Mungu hampi akhera kila mtu. Dunia Mwenyezi Mungu aweza mpa mtu yoyote ampendaye na asompenda, lakini akhera Mwenyezi Mungu humpa ampendaye peke yake. Na alama ya kuwa Mwenyezi Mungu akupenda ili wewe waelekea kwamba utaipata hiyo akhera ni ile hadithi ya Mtume, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Alama ya kuwa Mungu akupenda na uko karibu kuipata hiyo akhera yake ambayo huwapa awapendao ni ujione wewe Mwenyezi Mungu yakufahamisha katika hii dini yake. Wewe waelewa, washika, wafuata kile ambacho wafundishwa, kiogezo chako ni Mtume, maswahaba, wewe waelekea kwamba katika Mungu aliowapenda kuirithi pepo yake. Lakini ukiwa hawa tunaowazungumzia ambao ndio wema kwako wewe si lolote, ikiwa hawa kwako wewe hawafai, hauwezi ukashika msemo wao hata mmoja, hauwezi ukashika maneno yao hata kidogo, ukajifananisha na wao, bali wajifananisha na watu wengine, basi wajifananisha na watu wa magharibi, uko katika hatari ya kuwa imma kuwa mtu ambaye wafuata fuata. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia nini katika hadithi. Mtume alituambia latattabi'unna sanana man kana qablakum, ninyi mtakuja fuata nyenendo za watu waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, shibri kwa shibri, wa dhira'an bidhira'in, dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu, mwishowe mutawafuata hawa wa magharibi, Mayahudi na Manasara, lau mwishowe watakwenda waingie katika shimo la yuru, basi na nyinyi mtaingia katika shimo hilo. Yani mtakuwa mwafuata tu, hata hamjui mwapelekwa wapi. Hata mwisho wakiamua hatuwaingizeni katika shimo, mutaingia nyote katika hilo shimo. Na haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishayazungumza, alishayabainisha, alishayafafanua zamani. Hebu zitizame ndugu yangu Muislamu, ndoa zinazofungwa leo. Zitizame ndoa ambazo leo zafungwa, kisha ujiulize, zafuata mwenendo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha? Wallahi limebakia moja tu, na lau kuna uwezo wa kuondoshwa hilo pia lingeondoshwa. Limebakia la bwana harusi kuvishwa joho na kilemba apelekwe msikitini. Akishatolewa katika huo msikiti, hakuna chochote kinachoendelea ambacho ndicho kilichofunzwa na Mtume, isipokuwa baadhi ya harusi chache, isipokuwa harusi za watu fulani ndio ambazo zimeshikana na mwenendo wa kisasa. Lakini nyingi la dini mmoja tu. Kwanza kuanzia huyo mume na mke kukutana kukuwa na dini, mpaka ile posa sura iliyopelekwa hakukuwa na dini, labda washapeana ujauzito, Mungu atulinde. Mpaka hiyo ndoa ilivyomishwa hakuna dini. Limbakishwa moja tu la kwamba aje ustadhi amevaa kanzu lake ambao watu humuita kadhi, Amevaa kanzu lake na kofia, na bwana harusi avishwe kilemba, kama ni msikitini, ni nyumbani, ni wapi, limebakia hilo. Lakini akishatoka pale, ende akavae mavazi ambayo si yetu, ende akavae bibi harusi akae uchi. Tusiingie humu ndani, lakini hebu tuziangalieni hizi vitu ambazo twazifanya katika harusi zetu, tumeiga au ni vitu vyetu? Utaona kwamba katika harusi 99% tumeiga. Kitu chetu ni kwenda msikitini, kwenda aende akapewe mke kule msikitini. Hicho tu ndo tulichokipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama namna tunavyofuata mpaka kwenye michezo, mpaka michezo yetu, madada zetu wamekuwa na wao lazima washiriki. Haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua zaidi, lakini tizama kisha ujiulize, yale yetu yale kweli twayafanya sisi? Mavazi yale yetu? Utakuta mavazi yale yale tunayoyafanya yote tumeyaiga kwa kina bwana fulani. Mwishowe hufikia mahali huwekewa na siku za kusema urongo. Sisi huwekewa siku. Kuna siku ikifika katika mwezi wa 4 huwa ni siku halali kuzungumza urongo, na sisi huzungumza huo urongo. Aloiweka hii siku nani? Mwezi hunu kumepita siku ambayo haieleweki kamwe, lakini imeitwa siku ya watu kupendana, siku ya watu wanaopendana, na tunaoifurahikia na kutumiana mameseji ya kupeana bishara, kupongezana nini, happy sijui ni sisi. Haya mambo ndugu zangu yetu au tumeyapokea? Ikiwa yetu tumeyachukua kwa mtume yupi? Maanake si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa si yetu, nani huyu ambaye yuatuletea na sisi twafuata, twaacha tulioletewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam? Kwa ndugu yangu, utafika mahali utakuta mingi tuyafanyayo, tumekuwa maimaa, tumekuwa watu wa kutaba, tumekuwa watu wa kufuata, lakini sisi wenyewe misimamo yetu kama sisi hakuna. Sisi wenyewe mabdai yetu kama sisi hatuna. Sisi wenyewe kwamba tutakuwa tumeshikilia tautinu nufusi na hatuna. Sisi kikubwa chetu ni kuangalia kipi kimefanyika, fashion gani imetoka, mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu atulinde nayo na aturegeshe katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuiga yeye namna alivyokuwa, namna alivyofanya, namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kupata mema ya Mtume. Ndugu zangu Islam, hakuna jambo ila lina ilaji, hakuna jambo ila lina tiba yake, ili na sisi tuweze kurudi katika mwenendo wa sawasawa, ili tuweze kurudi katika ile hali ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama walikuwa nayo, ili tuweze kurudi katika hali ya kutopelekwa huku na huku. Basi ni wajibu wetu kwanza tujihifadhi sisi wenyewe na tuihifadhi dini yetu. Tuangalieni mavazi tunayoyavaa, tuyarekebishe yawe ni mavazi yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, yasiwe ni mavazi ya kuigiza, na itakapokuwa ya kuigiza bado yawe yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Yasiwe ni mavazi ambayo wakati huo huo tumevaa, lakini wakati huo huo tuko uchi. Tuangalieni maneno tunaozungumza na misemo tunaoishika, ni maneno ya nani na ni misemo ya nani? Ikiwa ni misemo ya Mtume au ya watu wema, misemo inayotuongoza mbele za haki, inayotupeleka mbele za Mwenyezi Mungu, tuishike. Lakini ikiwa ni misemo ya watu wasiokuwa na maana, watu ambao hawana mienendo mizuri, watu walioharibikiwa, watu waliopotea, watu ambao wataka kupoteza na wenzao, misemo hiyo tujiepusheni nayo. Tuangalieni mienendo yetu tunavyokwenda, tutembea mienendo gani? Tujifananisha na Mtume katika kutembea? Tukiona kwamba naam, tujifananisha na Mtume katika kutembea kwetu, naam, namna tunavyotembea ndivyo Mtume alivyokuwa akitembea, basi mienendo yetu ni mizuri. Au tujifananisha na mienendo ya watu fulani waliowema, mienendo hiyo ni mizuri. Lakini tukiwa mienendo yetu ni mienendo ya kina watu fulani ambao hawana kitwa wala maguu, mienendo hiyo tujiepusheni nayo na tuikimbie kabisa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama mienendo kama hiyo amekuja akaipiga marufuku. Tuangalieni mambo yetu yote, kula kwetu, Ibada zetu, mambo yetu tunayoyafanya, ni lipi ambalo twalifanya kwa kuiga wasiokuwa wema wala sio kwa Mtume? Tukiliona hili hapa, tuliondosheni haraka haraka. Lakini tukiona kwamba tuko katika msimamo, tuko katika mstari wa sawasawa, tunayemwiga ni Mtume, kielelezo chetu ni yeye, tunaoiga ni masahaba, kielelezo chetu ni wao, twaiga wanazuoni, twaiga mashekhe, kielelezo chetu ni wao, basi hapo itakuwa si rahisi sisi kuchukuliwa na bendera kupelekwa huku na huku. Tumaliza maneno ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab wakati aliposema Sayyidina Umar, inna qaumun a'azzana Allahu bilislam, inna qaumun a'azzana Allahu bilislam fa in talabna al'izzata bighairihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu alitupa izza, Mwenyezi Mungu alitupa utukufu, Mwenyezi Mungu alitupa ushindi kwa hii dini ya Uislamu. Hii dini ya Uislamu ndio ambayo imetuweka mimi na wewe hapa tulipo. Hii dini ya Uislamu ndio ambayo imetupa mimi na wewe cheo tulichopata sasa. Hii dini ya Uislamu ndio ambayo imetupa utukufu ambao ndio tulionao leo, ndio tutakaokuwa nao mpaka siku ya Kiyama. Sayyidina Umar asema, lau tutaacha dini, mambo ya dini, tushike mambo mengine tukidhania ndiyo yatayotuinua, tuige vitu vya watu wengine, tuache Uislamu tulioletwa na Mtume, basi Sayyidina Umar asema adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatupiga na kofi la udhalilifu, Mwenyezi Mungu atatupiga na udhalilifu usio na mfano. Ndio pale tutajikuta hatuna nguvu, tutajikuta twadonwadonwa, tutajikuta twabambuliwa bambuliwa, hatuna uzito, twaonekana takataka, twanyanyaswa, twadhulumiwa, twaonewa. Haya yote tutayapata ikiwa tutaacha izza ya Uislamu, twende tukashike mambo ya watu wengine. Ndugu yangu Muislamu, insha Allahu taala mpaka hapa tutakoma. Tuliyozungumza ikiwa ni mazuri, basi ni taufiki ya Mola wetu pamoja na dua zenu, na ikiwa tuliyozungumza kuna mahali tumeteleza, tumetumia lugha ambayo haivutii kuitumia, basi mtatuia radhi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaikum, mchungaji wetu. Waalaikum salama. Namba
Niko na zawadi gani baada ya kuibuka mshindi siku
Bani baskeli.